Mwanyangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tutakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania, na leo ikiwa ni tarehe 12 Jumanne ya mwezi wa 9 2017. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwelekeo. Gazeti Mwelekeo linaamka na habari kubwa kabisa inayosema matibabu ya Lisu Kenya yazua utata. Na habari nyingine katika gazeti nasema JPM atema cheche, akerwa na wastaafu wanaozungumza zungumza, akataa kuidhinisha kunyongwa kwa wafungwa. Simwachii mke wangu uraisi, asema Mugabe. Na gazeti Habari Leo asubuhi ya leo linaamka na habari kubwa kabisa inasema taasisi ya moyo da kimbilio jipya Afrika Mashariki. Na habari nyingine nasema JPM amtwisha jaji mkuu vita dhidi ya rushwa. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Bunge laridhia mkataba bomba Hoima Tanga. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema vyuo vikuu Afrika Mashariki kuwa na viwango sawa vya ada. Gazeti Mwananchi linaamka na habari kubwa kabisa inayosema Lowassa hatua Nairobi kwa Lisu, asema ni wakati mgumu. Na habari nyingine nasema TAKUKURU ya wahoji mawaziri vigogo sakata la almasi. JPM aeleza sababu za kukaimisha ujaji mkuu. Ofisa kilimo achapa bakora kwa ofisa kilimo achapa bakora na wakulima. Ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwamba ni afisa gani huyo aliyetandikwa viboko na wakulima. Gazeti jingine, gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe linaamka na habari kubwa kabisa inasema Magufuli awaonya viongozi wastaafu, akataa kunyonga 500 wanaosubiri kitanzi magerezani. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Mzazi mtekaji watoto alitabiri kifo chake. Na habari nyingine nasema Lowassa hatua Nairobi aeleza hali ya Lisu. Wabunge kupimwa VVU bungeni. Gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa kabisa inayosema wastaafu wengine wanawashwawashwa, asema ni tofauti na majaji, agoma kupelekewa orodha ya waliohukumiwa kunyongwa. Na habari nyingine nasema Lowassa hatua Kenya azungumzia afya ya Lisu. Kigogo adai wanaotumikia kifungo mambo leo. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania Jumanne. Ngeleja ahojiwa kwa DCI, mgodi kufunguliwa. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari katika upande wa michezo iliyopewa kipaumbele inasema Pluijm Matola wawasha indicator. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Gazeti Uhuru inatawaliwa na habari, picha kubwa kabisa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, likiwa na habari kubwa inayosema JPM amwapisha jaji mkuu na kusema sitanyonga. Tangu mwaka 94 adhabu hiyo ilipoacha kutekelezwa hadi Machi 2016 wafungwa 465 hawajanyongwa. Tumemchoka Mange, asema DCI. Amtaka Lisu aseme ukweli, asiingize siasa. DCI asema tumemchoka Mange. Mange ni nani? Ni Mange Kimambi wa Instagram. Basi ukiweza kumjua, tafuta, tembelea katika kurasa mbalimbali za Instagram huko utaweza kumpata. Na habari nyingine katika gazeti nasema wakesha bandarini wakilinda mbolea. Gazeti Tazama. Tazama Jumanne ya leo linaamka na habari kubwa kabisa inasema ni aibu. Watetezi wa mabepari wa makinikia wameumbuka. Kwenye vitalu maliasili nako kwa fukuta. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine katika gazeti nasema hukumu ya Jaji Maraga na falsafa ya Mwalimu Nyerere. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Kwa Jecha ni hapana, ila kwa Maraga ni ndiyo. Na habari nyingine nasema haya hayawezi kuwa maneno ya Zitto Kabwe. Habari kamili katika ukurasa wa 10 hadi wa 11. Gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima linasema Lowassa afunguka kuhusu Lisu. Maaskofu Katoliki walaani, wataka waliohusika wakamatwe. Na habari nyingine katika gazeti nasema JPM apiga dongo baya wastaafu, asema baadhi yao Wanawashwawashwa, ndiyo maana wanasema ovyo. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. DCI kuanika waliohojiwa sakata la almasi. Na habari nyingine nasema hakimu atoa siku 7 kesi ya vigogo Rahako. Mbunge aomba mwongozo kumuona Lissu. Na habari nyingine nasema mapendekezo fao la kujitoa kutoa bungeni. Na habari iliyopewa kipaumbele katika upande wa burudani nasema Alikiba afichua siri ya Sejuzi Mimi kutikisa. Gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri linaamka na habari kubwa kabisa inayosema wabaya wa Lissu waanza kutajwa. Katika kona ya mpita njia DN Dispensary Dodoma. Sijui inazungumzia nini, basi kuweza kujua nunua gazeti lako ili uweze kujua kona ya mpita njia inasemaje. Dhana tatu za kupigwa risasi kwa Lissu. Wabaya wa Lissu waanza kutajwa, dhana tatu za kupigwa risasi. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 3. NGO ya Uingereza yamjaribu Magufuli. Imemjaribu namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Stani, hii ni kona ya makala, anasema Stani, mtutu wa bunduki uliobomoa amani yetu. Na makala nyingine nasema Rais Magufuli amuue Lissu, siamini. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Tukigeukia upande wa michezo, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Jamhuri. Jamhuri linaamka na habari kubwa kabisa inasema sekunde 14 za inyima Leicester City kusajili mchezaji. TFF yakosolewa kumbukumbu za wachezaji. Na habari nyingine inasema miaka 7 tangu Abu Semhando aiage dunia. Katika upande wa gazeti Tanzania Daima naamka na habari kubwa kabisa inayosema TFF mnaujua uwanja wa Sabasaba, yasema Yanga. Man United, Barca, Chelsea, Bayern viwanjani UEFA Champions League. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Okwi Mo wapambanishwa Simba. Na habari nyingine nasema dili la Ndem la Sweden limetiki. Gazeti Tazama naamka na habari kubwa kabisa nasema Haji Manara anapotoka. Van Gaal atoa onyo, atoa ya moyoni alichofanyiwa Man United. Van Gaal atoa ya moyoni alichofanyiwa Man United. Gazeti Uhuru upata michezo naamka na habari kubwa inayosema Kichuya Boko kupangua kikosi Simba. Lwandamina atema cheche. Jamani nimechoka, asema Cannavaro. Na habari nyingine nasema SportPesa ya mwaga mamilioni polisi. Gazeti Mtanzania upande wa michezo naamka na habari kubwa kabisa inayosema Pluijm Matola wawasha indicator. Omog Lwandamina Maxime kaeni chonjo. Na habari nyingine inasema Omogo aibuka kivingine Simba. Katika upande wa burudani gazeti linaamka na habari kubwa inayosema Diamond Rayvanny watoa tuzo Uganda. Habari kamili katika ukurasa wa 27. Gazeti Nipashe upande wa michezo linaamka na habari kubwa kabisa inayosema Omogu ashikilia namba Simba. Sale Azam yatibua mambo, asema sasa anahitaji ushindani katika kikosi cha kwanza ili basi malizia habari hiyo kwa kununua gazeti lako hili. Habari nyingine nasema gonjwa la Barcelona lamwachia Coutinho. Na habari nyingine nasema Griezmann ataingia jezi namba 7 Man United. Gazeti Mwananchi linaamka na habari kubwa kabisa inasema uzoefu, uwezo binafsi, silaha kwa Yanga. SportPesa yaipiga tafu timu ya Kamanda Siro. Na tukigeukia magazeti mahususi kwa baadhi ya michezo, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti naamka inasema Yanga yawaponza Mkude na Shabalala. Imewaponza namna gani? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua. Wenger aikataa Man United kivipi? Basi kwa undani kabisa soma gazeti lako la Mwanaspoti.
Ligi ya mabingwa Ulaya kuna ratiba kabisa hapo. Ukinunua gazeti lako hili utaweza kuisoma vizuri hii ya ratiba ya michezo ya leo na kesho. Upande wa mwisho wa gazeti hili naamka na habari kabisa kubwa kabisa inasema hatari, Lukaku aambiwa bado sana. Kina nani wanaosema bado sana? Nunua gazeti lako uweze kusoma makala hiyo kwa undani zaidi. Gazeti Bingwa lenyewe linaamka na habari kubwa kabisa inayosema kocha akili ajibu ni mgodi wa dhahabu unaotembea. Okwi aanza nyodo Simba. Simba waanza kuiwinda Mwadui. Na habari nyingine nasema Kamusoko awapa habari njema Yanga. Na upande wa mwisho wa gazeti hili naamka na habari kubwa inayosema mzushi tu Hughes amshushua Jose Mourinho. Hazard akili yote ubingwa UEFA. Na habari nyingine nasema mwanamke achezesha mechi Bundesliga. El Clasico yapigwa kalenda. Na habari nyingine nasema maswali tata matukio yaliyojiri EPL weekend iliyopita. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.